Tunaingia kwenye taarifa zenyewe ambapo kamati ya seneti inayochunguza mauaji yaliyotokea huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, imefanya mkutano na viongozi wa muungano wa dini ya Kiislamu SUPKEM na baraza la viongozi wa dini ya Kihindi. Viongozi hao wa kidini wanapendekeza udhibiti wa makanisa ufanyike kwa njia ambayo haitahujumu uhuru wa kuabudu. Mkutano huu unaendelea hapa jijini kwa sasa. Hebu na tupate picha hizo kwa njia ya mubashara tuone kinachojiri.
Help people to understand, oh, okay, I'm the one who was wrong. I wish I could have done this, I could have gotten my ID. So such kind of conversations makes people to open up their minds and also to have that feeling that it's not that I'm not actually being wanted, it is I did not do it right. And then some people have able to benefited and they have changed their perception. So those are some of the things that we are able to do outside there to try and see that we, let me say, we become Kenyans.
Thank you, Chair.
So what is it that, do you think there should be a training to standardize the religion, and who should develop the curricula which will harmonize and suit the diversity of all the religious groups? Yeah. And does Kenya need a legislation to regulate the obligate clerics? Because even if our sheikhs and imams, should they be trained to what level for them to qualify to be a sheikh or to be an imam? Or is it a calling? Like we had other group the other day, they told us it's a calling. Yeah. So do you really need any certain qualification for one to qualify to be a religious leader? And last is, if in your view, what is really the cause?
Maswali hayo yanaibuliwa kuhusu udhibiti wa makanisa nchini pamoja na hata kuabudu, lakini shughuli hiyo vile.